Kanyamaza lakini. Kanyamaza, mbona hivyo lakini unalia nini sasa? Ah, nyamaza, tupika kingine kaka. Nyamaza kaka.
Hodi. Humu ndani hodi. Ina maana usikia au? Kwa muda wote tunaita wewe usikii sasa dharau. Mzee shikamoo.
Mbona mtoto anaonekana huna adabu?
Mzee shikamoo.
Kwanza sitaki hata salamu yako. Unaonekana huna adabu kabisa. Unapokuja hapo unakuja kwa heshima na nidhamu. Mbona usalimii?
Kwani salamu lazima ndio iliyonileta hapa?
Bana mwambie twende, mimi na kazi nyingi za kufanya huko, fanya haraka bana.
Nisikusalimie kwa taifa yako. Sikia, wewe unakaa tu humo ndani unaendelea na kazi zako, hujui kwenye huo mtaa kunaendelea nini. Unajua kilichoendelea sasa hivi? Unajua?
Wewe hujui wajibu wako.
Mnanichanganya mjue.
Haujui wajibu wako?
Hujui wajibu wako wewe?
Wajibu gani? Haya, zungumza. Nini kimewaleta? Hasa.
Miguu.
Hebu sikiliza nikwambie wewe mzee. Kule kwa mama Kichuchu kule.
Huyo mama Kichuchu huyo.
Kuna hatari imetokea. Yule Stella tumemkuta pale ameweuka, au umekaa tu ndani hujui chochote. Alafu sikia, ukiwa unaongea na sisi huwa unajiheshimu, sawa?
Hivi watoto mbona hamna nidhamu?
Huwa unajiheshimu.
Mbona hamna nidhamu?
Hebu nenda kawasikilize wale kule, sawa? Ndio uje uanze kutushikia hiyo mifagio yako hiyo, sijui nini, sijui nini.
Alafu sikilizeni sasa niwaambie.
Alafu unachafua.
Bana.
Wewe vipi?
Sikilizeni kwa taarifa yenu, sawa? Mnapokuja hapa muwe mnakuja kwa nidhamu, sawa?
Hebu nenda huko ukasuluhishe hiyo shida wewe vipi?
Mnakuja hapa kwa nidhamu. Hivi mnanijua mimi nani kwanza? Mimi ni mwenyekiti wenu.
Kwa hiyo
Mnapokuja hapa mnakuja kwa heshima na nidhamu. Mnaonyesha, sio mnakuja kuja tu kama midori midori hapa. Wewe. Hey. Yaani naona kama vile okay. Mnaweza kuondoka. Si ndio waleta umbea tu. Mnaweza kuondoka.
Sawa, tunaondoka. Lakini tambua wajibu wako mwenyekiti. Wewe vipi?
Nendeni bwana. Watoto wa siku hizi hao. Ah, kero. Wewe Dani. Njoo. Hebu niandalie baiskeli, nataka nitoke, sawa?
Haya.
Hapa. Hapa ni njiani kabisa hapo. Mwishoni kutwe tu na watu hapo. Sasa sijui hata nianzeje kumuita. Kipiga tu simu yake hapatikani. Hata simu yake haipatikani. Sasa sijui nafanyaje. Nijaribu tena. Sijui tena. Aisee, ulikuwa wapi muda wote?
Vipi, mbona wasiwasi sana? Nilikuwa naosha vyombo.
Sasa vyombo muda wote hivyo ulikuwa hujui kwamba nakuja hapa au?
Jamani, sio hivyo, naomba unisamehe kweli.
Vipi?
Mbona wasiwasi sana?
Sasa unajua tena mimi naogopa lazima. Vipi huko na nani huko ndani?
Yupo tena mdogo wangu.
We, uhakika?
Hey, mama hayupo.
Wewe usije ukaniuza tu.
Kweli tena. Toka lini mimi na yeye tukawa tunataniana? Vipi, mbona wasiwasi sana?
Wewe lazima wasiwasi niwe nao.
Kwa nini?
Wewe tukija kukamatwa kwanza.
Hamna. Sasa nyumbani. Twende ndani.
Wapi? Inapitia mlango gani?
Si mlangoni au? Njoo twende.
Niseme yani mpaka mimi hapa. Basi tu sasa nitafanya.
Ish, twende sasa.
Ila tukija kukamatwa, haki ya Mungu utanibeba wewe.
Hamna. Hawapo sasa hivi nyumbani.
Kaka Gonza.
Nini tena?
Njoo.
Unajua bana, kama nilivyokuambia, yule bwana anatafuta mfanyakazi.
Nini?
Anatafuta mfanyakazi.
Mbona sikuelewi?
Sasa nielewe tulikuwa tunazungumzia nini? Si ni hilo tu au?
Eti
Sio na kitu mimi nataka kwenda.
Nakuja. Sasa sikia, mimi nitakwambia kila kitu nikishawasiliana naye. Sawa?
unaniita hapa kunizalilisha, alafu kumbe umeita mwanamke mwingine. Basi usinipigie simu, usinitumie SMS na ninaenda, imeisha hiyo.
Na hapo ulikuwa unafanya nini?
Unajua mzee Jose aliniagiza nimtafutie mabinti, yani wale wa kunani wafanyakazi wa ndani. Sasa ndo nilikuwa namuelekeza huyu dada.
Uko vizuri. Unatafuta wasichana eh? Hivi mimi unaweza kunidanganya kwa kuwa mimi na akili ndogo au vipi? Kumbuka, wewe ndo baba, wewe ndo mama. Katika familia tupo sisi tu wawili. Sasa unapofanya upumbavu hapo mimi sitakuelewa. Basi wewe utajua mwenyewe.
Sister naye bana anazingua zingua, anakuja kuingilia kwenye anga zangu bana, tunafuatiliana kwenye vitu vidogo vidogo tu. Nataka nimuoe yeye.
Sasa baba, nimekuita.
Ndio mama.
Familia yangu hapa nimekuta inaugua ugua, mara imechanganyikiwa changanyikiwa. Angalia mwingine naye sasa hivi amechanganyikiwa. Sasa wewe unanisaidiaje kwa kuwatibu hawa watu ili tusaidiane wewe na mimi?
Sawa sawa.
Unanisaidiaje?
Mama, kwanza niseme pole
Sawa, asante baba.
kwa yote aliyokusibu, kwa sababu ninajua shida zote huwa haziendi kwenye miti, tumeumbiwa binadamu.
Sawa kabisa baba.
Kwanza umeniingia akilini.
Sawa kabisa baba.
Mimi ninachoonelea hapa, unaonaje mama? Yaani ushauri wangu mimi, unaonaje tukimpeleka kwa mchungaji?